Kwa kifupi nitaongelea kazi ambayo nimetoa leo. Leo nimetoa EP yangu kwa mara ya kwanza. Mimi nina album 4. Na album 4 nazitamka kwamba ni zile ambazo nimetoa, watu wamezisikia, watu wameangalia video zake. Lakini nina ngoma nyingi sana ambazo naweza nikiamua kesho nitatoa album 3, nitatoa album 4, lakini nimeona nitengeneze extended playlist kwa ajili ya mashabiki wangu ambao wana kiu cha kusikiliza mziki mwingi wa Chege. Kwa hiyo nimetoa EP ya ngoma 6 na ndani ya EP yangu nimeshirikiana na wasanii takriban 4 nafikiri. Kuna Mabantu, kuna Baddest AK47, then kuna Rosary, alafu kuna Genius. Katika wote nilowataja, nimemtaja Genius wa mwisho ambaye nimefanya naye wimbo unaitwa Show Me. Genius ameparticipate kwenye EP yangu takriban kwa ngoma 4. Ameandika na ametengeneza melody katika baadhi ya ngoma ambazo nilikuwa nimezitunga. Kwa hiyo nawashukuru sana watu ambao wameingia kwenye EP yangu. Nawashukuru sana watu ambao wamesupport EP yangu kama Boomplay. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Namshukuru kila mmoja ambaye anaendelea kusupport. Naishukuru sana Clouds FM kwa kunipa siku kuu ya burudani tarehe 14 Januari. Nikiongea mengi sana nitakuwa nawachosha. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kusikiliza nini ambacho mnataka kujua kuhusu mimi, kuhusu mziki wangu, maybe na life.
Kwanza hongera Chege, mimi ni mmoja wa watu ambao kabla sijaja hapa nimeisikiliza EP ngoma zote, yani ngoma zote sita nimezisikiliza vizuri.
Thank you.
Na moja ya ngoma ya kwanza ambayo nimeisikiliza ilikuwa ni Burudani. Burudani umewaimba wasanii wenzako ambao hutaki kuona wakishuka au wakiacha kufanya vizuri kama ambavyo ilivyo. Ukamtaja Diamond, ukamtaja Alikiba, alafu ukamtaja na Harmonize. Hao wote watatu umetamani kuona timu zao. Yani let's say Alikiba anapiga ngoma ya Diamond na Diamond anacheza ngoma ya Alikiba kama sikosei, na kwa Harmonize. Kipi kinakukera kwenye ushindanishwaji wa hao watu watatu, kitu ambacho ukaona unatamani hizo timu zife, wakati wengine wanatumia kama wanaona kama ni fursa kwenye muziki, inachangamsha muziki na inakuza? Tuanzie hapo labda.
Yeah. Wakati naandika wimbo wa burudani nilikuwa najua kwamba naandika kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mawazo yangu yalisimama na kusema kwamba nakumbusha. Unajua kuna kitu ambacho hakiwezekani na kuna kuwakumbusha binadamu kukumbuka. Ni sawasawa na watu kama watu wa dini, viongozi wa dini. Mtu anaweza kawa na mambo yake mengine, lakini anapokuja kwenye swala la dini anaongea kufata misingi ya dini, kwa sababu binadamu, mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu anapenda upendo. Mimi nilikuwa nakumbusha watu kupendana. Bifu, kuna beef tofauti, kuna beef ya biashara na kuna beef personal. Mimi sipendi kuona beef personal. Hakuna kitu kizuri kama kuongea ukiwa bado uko hai. Beef personal inapelekea watu kutokuzikana, kitu ambacho kwa sisi Waislamu sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nilichukua nafasi yangu kuandika wimbo wa burudani kukumbusha kwamba tunatakiwa tuwe na mipaka ya kibinadamu na mipaka ya maisha ya kawaida ya music. Maisha ya music ni maisha ya biashara. Maisha ya kibinadamu ni maisha ya kiroho kabisa. Kwa hiyo mimi ninapomuona mama yake labda Shilole, natakiwa nimuone kama mama yangu, bila kujali chochote. Kama mimi naimba mziki, Shilole anaimba mziki, bila kujali Shilole yuko juu, Chege yuko chini, natakiwa nimheshimu kwanza mama, kwa sababu mama amemzaa mtoto ambaye anafanya kazi sawa na rafiki yake na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo katika burudani, kwenye engo ulioniuliza, kinachonikera si furahii kuona aina yoyote ya bifu ambazo ziko personal. Kitu ambacho kinawabeba wa Nigeria hawana zile bifu personal asilimia kubwa. Ndio maana Nigeria wanakuwa na stars wengi, mastani wengi. Ukisikia kuna tukio South Africa, ndege inajaa kutoka Nigeria kwenda South Africa. Lakini kutoka Tanzania wataenda watu 4, 5, wameenda wengi sana 6. Kitu ambacho kinasababishwa na upendo. Upendo ukiwepo, support inakuwepo.
Kila mtu atakuwa anaweza kumsupport mwenzake. Nafikiri nimekujibu ipasavyo.
Umefikiria labda sasa kumkamata Harmonize ukamweka kwenye collab na Diamond kama ambavyo umetamani kuona timu zikifanya kazi? Wewe tutegemee hivyo? Yaani tutegemee kwamba wewe unaweza ukawakutanisha Harmonize na Diamond kwenye wimbo ili kuonesha kwamba hakuna utofauti ama hupendi utofauti uwepo kwenye muziki.
Mimi nimewahi kujaribu.
Ikawaje?
Huyu aliniambia acha. Huyu anaitwa Julio Batalia, meneja yangu huyu hapa. Aliniambia acha, hutaweza kufanya hivyo. Na plani ilikuwa ni kufanya na yoyote atakayekubali kufanya na mimi kazi, asijue naenda kufanya kazi na nani. Kabla sijajaribu kufanya nilichokuwa nafikiria kukifanya, huyu aliniambia acha kwanza, huwezi, hiyo achana nayo, haiwezekani, kibiashara haiwezekani. Basi mimi nikaiacha, lakini nilikuwa naitamani muda kabla muda,
Na ulifanya approach labda kwa Diamond, labda
sikuwahi kufanya kwa sababu niliambiwa acha.
umemtaja pia Chege na Temba, au umemtaja Temba anamaanisha, na watu wengine walihisi kuna tofauti bado zinaendelea, ndio maana hawakuoni hata ukizidi nyuma kwenye ile wanaume ambayo imerudi sasa hivi. Vipi hiyo na yenyewe?
Hiyo unajua inakuwa ina kitu kimoja kwamba sina jibu kamili kwamba Chege alitembea kwenye simenti akateleza kwa sababu watu walimwaga maji ndio maana akateleza. Nimepita kama hapo kwenye carpet nimeteleza. Utasema nimeteleza na nini? Huna jibu. Utaona labda Chege mwenyewe labda alikuwa vipi, anaumwa au vipi, mlevi. Kwa hiyo nikiongelea swala la mimi kutokuwepo TMK mpya ni kwamba sitakuwa na kiini cha ukweli cha kusema kwamba hii ndio sababu ya mimi kutokuwepo.
Yeah. So si tukawaambia waandishi kwamba labda Chege hajapenda kuwepo kule bila sababu.
No, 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 no. Yaani kwa sababu sipo, kwa sababu sipo. Yaani unajua kundi limevunjika la kwanza. Kundi la pili tumeendelea kufanya kazi, baadaye mimi nafanya solo, Temba anafanya solo, nani anafanya solo, imeenda solo project zinaenda. Unajua unavyotoa ngoma, mfano mimi ninavyotoa burudani leo itakaa mwezi mmoja wa pili. Mtu mwingine akitoa mwezi wa tatu huko ataenda mwezi wa tano wa sita. Kwa hapo lazima kuna distance. Mimi nitapromote, huyu atapromote. Kuna hiyo distance ya huyu anapromote na huyu anapromote. Baada ya hiyo kupromote na kupromote mnakuwa mko mbali. Baadaye wewe unaona kuna kitu kimeanzishwa, hujapata taarifa ambazo ni sahihi. Unafanyaje? Unakaa kimya, unasubiri, nitaambiwa, nitaambiwa. Wale ni viongozi wangu. Mimi Mheshimiwa Temba ni kiongozi wangu, Nature alikuwa kiongozi wangu. Kwa hiyo nilitegemea nitapigiwa simu maybe na management mpya au whatever, lakini sijapata simu hiyo. Mbali na yote, hakuna tatizo kwamba kuna chuki ilitokea maybe kwa upande wa chochote, ndio maana ikatokea hivyo. Ndio maana nakuwa sina kiini cha kuongelea kwa nini sipo kwenye TMK.